Sasa sikiliza. Naomba rudi ndani. Kachukua kila kitu kilichokuwa chako na utoke.
Mtaa mzima huko ndugu yangu unazungumziwa wewe tu kaka. Watu mwanangu wanakutafuta kama nyama kaka.
Welcome to my house.
Thank you, baby.
Na hakika utaenjoy sana leo. Bikahabi. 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 Mbona nilikuwa nakuita muda mwingi na umekaa tu kimya?
Nilikuwepo nje nilikuwa nafua.
Aha. Mara nyingi huwa ninapokuita sipendi uchelewe hata kidogo. Ndugu yangu yupo?
Hapana, hayupo.
Basi sawa. Kwa sasa nitakuwa ndani. Lakini nakuomba, sitaki usumbufu hata kidogo. Kwa lugha iliyokuwa nyepesi, sihitaji kelele.
Ndiyo, nimekuelewa.
Kwa sasa nahitaji kelele zake tu huyu. Sawa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Nakupenda. Fuata nilichokwambia. Sihitaji nini?
Hutaki kelele.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, na kusema umefulia, matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabaya, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa.
Umefurahi?
Oh.
Na hata mimi pia.
Kweli?
Yeah.
Mimi nimeenjoy sana.
Sana. Ila sema uko vizuri.
Hadi wewe.
Mm.
Hivyo mwanaume, kipindi nakupigia simu zangu upokei, kumbe ulikuwa na huyu kahaba huyu.
Samahani, usimuite mchumba wangu kahaba. Labda ningekuuliza wewe ndiyo kahaba. Chingine, nyinyi ni kama maua, yanatakiwa kumwagiliwa jioni au asubuhi, na ikitokea yakamwagiliwa mchana, basi lazima yataungua. Kwa sasa ua pekee ambalo linastahili kumwagiliwa asubuhi na jioni ni hili hapa pekee. Kwa hiyo tafadhali usije ukamuita kahaba.
Kwa hiyo ina maana umenitumia leo upo na huyu.
Bila wasi na bila shaka, ilikuwa ni bahati mbaya tu. Sawa eh? Ningependa kwa sasa sahau kuhusu mimi, ila kwa sasa nipo na mrembo hapa. I love you.
I love you too. Alafu sikia nikwambie, muda wako umekwisha. Huu muda wa kwangu mimi, na huna uwezo wa kunifanya chochote. Upo? Sijui unanielewa?
Nyie kenge, dawa yenu ipo jikoni inachemka.
Huyu ulompata usimwache, maana nakupa nilivyokosa mimi. Mungu abariki fungate, mwe wa halali awaepushe kuzini.
Sawa mamba, endelea kuchemsha dawa.
Wala mwambie sikuchape, akumbona sikukuchapa mimi.
Samani kama utakuwa umechukia, lakini sipendi ukasirike.
Nimechukia kidogo, ila sio sana.
Usijali, nitakuletea zawadi unayoipenda.
Kweli. Wow.
Yeah.
Okay.
Anachonifanyia Romi kwa kweli sijapenda. Romi kaja na mwanamke wake, wamevulia nguo hapa sebuleni, kisha wakaingia chumbani. Ni nguo ambazo mimi sistahili hata kuzigusa. Sawa, mimi ni mama mlezi ambaye nimewalea, lakini nastahili basi mnipe hata heshima yangu. Kwa nini mnanifanyia hivyo wenyewe watoto? Mimi nimewalea mkiwa bado wadogo, nipeni basi hata heshima yangu, msinidharau kiasi hicho. Kwa nini lakini mnanifanyia hivyo?
Mamangu, kwanza pole sana kwa changamoto ambazo zinaendelea humu ndani. Pia mimi nikutoe mashaka kwenye moyo wako. We sio mama mlezi, we kwetu ni mama mzazi. Umetulea sisi ingali tukiwa wadogo mpaka tunafika umri huu sasa. Labda nikwambie kitu kimoja mamangu, sisi ni wanao, tena wanao kabisa. Hapa katikati mimi nashindwa kuelewa kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na Romi. Kuna vita ya chini chini inaendelea hapa. Kuna muda mimi nanipasua sana kichwa. Mamangu, kwani kuna nini?
Mimi mwenyewe baba sijui Romi ana matatizo gani na mimi. Yaani simuelewi kabisa vitendo anavyovifanya humu ndani. Sijui ananifikiriaje. Ila nakuomba tu, naomba uzungumze na ndugu yako. Kwa vitu anavyovifanya sio vizuri. Mimi ni mama yenu, nipeni heshima yangu.
Sawa mamangu, mimi nitaongea naye, nitajitahidi. Mimi naamini heshima yako itarudi kwake na atakuelewa tu. Niseme kitu kimoja, Niseme kitu kimoja kwa niaba yake. Mimi namwombea samahani.
Wahenga walisema mtoto akinyea mkono huwezi kuukata. Ili ni kosa kafanya Romi, na Romi ni mwanangu, mimi nishamsamehe. Lakini mwanangu, ninachokuomba Kevi, naomba uongee na kaka yako asirudie kosa.
Sawa mamangu, mimi nadhani halina shida. Kama nilivyokuahidi nitazungumza naye. Kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa.
Vipi ndugu yangu?
Sawa. Vipi kaka?
Ndugu yangu, hapa nilipo nimeshaharibu.
Nini?
Yule dem jirani si unamjua?
Ya.
Ndugu yangu, mimi nimembaka.
Eh?
Nimebaka.
Umebaka?
Nimebaka.
Sawa. Kwa nini kaka wewe sometime unataka mwenyewe majanga ndugu yangu? Eh? Kwa nini? Shida ni nini ndugu yangu mpaka ipelekee wewe ubake?
Mtiga, unafikiri ningefanyaje? Sina njia nyingine tena kwa sababu wenyewe unajua nimehaso sana kumfuata yule demu. Sasa unafikiri ningefanya? Na hii ndio ilikuwa nafasi kwangu. Ndio nikatumia nafasi hiyo. Sasa unafikiri kaka ningefanya nini mimi?
Sawa. Kuna jambo lingine kubwa tungeweza kulifanya kaka. Kweli kwa umri wewe ufikie hatua kwamba ubake ndugu yangu? Eh? Kaka, mimi naomba ubadilike. Eh?
Mtiga, hapa nilipo nahisi kama nipo katika mashaka makubwa. Mimi huko tayari nimeshaharibu, nimekuja kwako ndugu yangu, naomba unisaidie.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi hapo bwana sina jinsi kaka. Kwa sababu sina uwezo wa kukataa ndugu yangu. Wewe uje ni damu yangu. Sina jinsi yoyote mimi ya kuepuka. Kwa hapo cha umuhimu mimi hapo jengo punafunga mlango hapa nitoke niende zangu mianjo.
Mtiga, mimi nimekimbia huko Dhahama, nimekuja kwako ndugu yangu unistiri na kunihifadhi. Leo unakuja kuniacha mimi peke yangu, kuna haja gani kukufuata wewe ndugu yangu?
Sawa. Naomba basi uwe muelewa kaka. Unapotaka kusaidiwa nawe usaidike. Eh? Nisikilize sasa. Mimi lengo langu hapo je niko nafunga mlango naondoke zangu mianjo. Kwa hiyo wewe kama vipi utazuia umugeto, utatulia, afu mimi nikirudi huko nakuja humu ndani mwanangu kila kitu kitaenda sawa. Sio umenielewa? Utachukua funguo hizi nini kila kitu utaziweka sawa. Mimi ile nakuja. Shakunya huko afu tena nini rafiki yangu.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge la riziki, atakufuta unyonge na hizo japo huoni ndugu hata rafiki wamekutenga.
Nilikupa kazi gani?
Hapana.
Wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechakaa.
Okay. Nimekupa kazi ya kunyosha nguo na haujanyosha. Kwa nini?
Nisamehe, nilipitiwa tu.
Nikusamehe? Tangu jana nilikwambia nataka nitoke. Naomba ninyoshee nguo. Aya, nguo hujanyosha. Mimi natoka, natokaje sasa?
Nisamehe, nilipitiwa tu.
Hakuna cha kukusamehe, nimekwambia natoka, natokaje?
Kwa hiyo mimi ninapopanga jambo langu, ninapokuambia mipango yangu, ninapokuambia kitu ninachokitaka, wewe ukifanye, si ndio? Eh?
Naomba unisamehe mwanangu, nilipitiwa tu mwanangu.
Sasa nisikilize, sawa? Kwa upuzi ambao wewe umeufanya, toka.
Baba, naomba unisamehe baba, nimepitiwa mwanangu, naomba unisamehe.
Sawa? Naomba unisikilize. Sawa? Nakwambia ninyoshe shati haya. Mimi navaaje? Hii navaaje? Eh? Sasa sikiliza. Naomba rudi ndani. Kachukua kila kitu kilichokuwa chako na utoke. Toka basi, nenda. Naomba rudi ndani. Kachukua kila kitu kilichokuwa chako na utoke.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Toka basi, nenda.
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Emrudi huko. Huwa mimi sipendi ujinga. Sawa? Nikikwambia kitu fulani nifanyie, basi naomba unifanyie. Na usifanye tofauti na mimi ninavyotaka.
Sawa baba, nimekuelewa.
Nikukumbushe kitu kimoja. Sawa? Usiweke urafiki na starehe wakati shida mtoto wa jirani. Sawa eh? Naomba kuwa makini. Sawa eh? Naomba kuwa makini.
Sawa.
Shika kanyosha. Toka. Toka, nenda kanyoshe.
Kiukweli Mama Ali, changamoto za humu ndani zimekuwa kubwa sana. Muda mwingine nashindwa kuzivumilia.
Sasa kama changamoto zimekuwa kubwa hivyo, si bora uache kazi?
Nitaachaje kazi hali ya kuwa mpango wangu bado haujakamilika?
Bikahabi, una mpango gani tena? Ikiwa ule mpango wa kwanza tu ulifeli, baba yao ulimuua. Haya, umekuja na mpango gani tena?
Mama Ali, safari hii na mpango kabambe. Yaani huo mpango hautofeli tena.
Sawa, mimi yangu macho na masikio. Na kama ukihitaji msaada kutoka kwangu, unajua pa kunipata.
Haya Mama Ali, hilo halina shida.
Nimeisha.
Nakuaminia.
Endapo utakaposubutu kupiga kelele, ninakumwaga ubongo sasa hivi.
Tintala. Ninaitwa Kipaso. Ukipenda niite Kipasofa. Unanitishia jiwe? Mimi mwenyewe nilipanga kukua kitambo sana. Sisi ndio wale watoto tuliopewa jiwe tukageuza kuwa mkate. Kosa lako ni moja tu. Umetoa password za dada yangu.
Kama ningesema nikupe adhabu, ungechukua adhabu gani? Na isitoshe, ulikuwa na lengo gani katika mwili wa dada yangu?
Kipaso, huyu ana neno la kutuambia. Anataka kufanya usharikani kwenye mwili wa dada yetu.
Hamna, unajua nani hapa nilivyo.
Tupo nyumbani hapa. Subiri.
Jina langu naitwa Kipanado. Asili yangu Sambaza Machungu. Tembea!
Haya, madogo karibuni, najua mimi ni haya.
Potea!
Bro, kitu gani kinapelekea wewe na Bikahabi mnashindwa kuishi kwa upendo? Tena dharau unazomuonesha yule mama zimekuwa kubwa. Unasahau kama mama yetu mlezi ni mama ambaye ametulea toka tukiwa wadogo mpaka tunafika umri huu, lakini kwako sioni mapenzi ambayo unampa yule mama. Hebu niambie, kuna kitu gani kinaendelea kati ya wewe na Bikahabi ambacho kwangu kinanipa wakati mgumu kupambanua na kuelewa nini kinachoendelea kati yenu?
Naomba nikuulize swali. Hapo mwanzo ulishawahi kuona namchukia Bikahabi? Mdogo wangu wewe ni mkubwa sasa. Muda mwingine unatakiwa kujua kabla hata ya kuambiwa. Bikahabi mimi nilikuwa sina shida naye hata kidogo, na nilikuwa namwamini sana, lakini ukizingatia ni mama ambaye tumeachiwa na baba. Bikahabi alikuja kama mfanyakazi wa ndani, lakini sisi tulimtumia kama mama yetu mzazi. Nikuulize swali jingine. Vijana wa kileo wakisema Aziz Ki akianzia sabu huwa wanajibu vipi?
Wanaamini ushindi.
Maana nyingine wanakwambia huo ni mtego. Kwa sasa siwezi kurudisha furaha iliyopotea kwa Bibi Kahabi, lakini pia siwezi kukata matumaini yako kwa Bibi Kahabi. Sawa. Kuna watu walisema ili upate kiza lazima jua liwake sana.
Na wahenga hao hao wakasema penye kiza mbele kuna mwanga.
Lakini mimi siwezi kurudi kama mwanzo. Hivi ikitokea mimi niwe hivi au Bi Kahabi aondoke, kipi unachagua?
Swali gumu sana hilo kwangu.
Ninachokiwaza kwa sasa, Bi Kahabi kuondoka tu basi, na sina chingine kwa sasa. Hauna kifua, siwezi kukupa siri nzito, sawa? Lakini nikwambie jambo moja, endelea kumtafutia furaha Bi Kahabi, lakini ipo siku atakuliza machozi ya machungu. Sasa ni chaguo la kwako kunifata mimi ninachotaka ili tulichokuwa nacho kibakie, au kumfata Bi Kahabi anachotaka ili tulichokuwa nacho sisi kipotee. Sijui nirudie tena, kunifata mimi ninachotaka ili tulichokuwa nacho kibakie, au kumfata Bi Kahabi ili tulichokuwa nacho kipotee. Ila siwezi kukwambia kitu chochote kile. Ningejua inakuja mwisho wa safari.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Karibu. Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo za hapa.
Nzuri tu.
Nimekuja kumuulizia Lomi, nimemkuta.
Hapana, Lomi toka asubuhi kaenda kazini, bado hajarudi.
Okay, basi akija utamwambia nilikuja.
Haya, haina shida mwanangu.
Aya, sawa mama.
Karibu mama.
Aya, uwe na siku njema.
Haya, takuja.
Aya, mimi naenda mama.
Haya mwanangu. Binti, njoo mara moja. Na mazungumzo kidogo nawe mwanangu, kama hutojali.
Sawa.
Mwanangu, mimi nimekuita ili nije nikwambie kitu. Hivi wasichana wazuri kama nyinyi mnakubali kuchanganywa akili na wanaume au wavulana?
Nini tatizo mwanangu? Eh?
Mama, kiukweli mimi Lomi nampenda sana na siwezi kuachana na Lomi. Na tukio lililotokea jana, mimi nimekuja hapa ni yangu nimwombe msamaha tu ili turudi kama zamani.
Yaani Lomi huyo huyo mwanangu, Lomi huyo huyo alokufanyia kitu jana tu jana tu, na hujasahau mwanangu, unarudi tena kuja kumwomba msamaha eh?
Sasa mama, mimi nitafanyaje? Lomi mimi ndo kila kitu kwangu. Lomi mimi nampenda kuliko kitu chochote hapa.
Sasa sikiliza nikwambie kitu mwanangu, Lomi hatakufai. Haya mwanangu, lakini mimi nilikuwa nakushauri tu uachane naye. Lomi hakufai, kwanza uendani naye mwanangu.
Nimekuita hapa nikuulize kwa juu ya upuuzi uliokuwa ukifanya au unaoendelea baina wewe na rafiki yako Sawa.
Ni kweli sawa, lakini mimi mbona kila kitu nimeshakiweka wazi kwa mwenyekiti. Dada, mimi nimediriki kuchukua simu yangu na kuweka vocha ya mimi ndio nimemtafuta mwenyekiti, mimi mwenyewe nimemtafuta mwenyekiti.
Tena nisikilize, tena nisikilize kwa umakini mdogo wangu Mtiga. Hivi unajua madhara ya kumficha mhalifu? Unajua madhara ya kumficha mbakaji? Au unajitoa ufahamu tu? Hivyo wewe ukienda jela mimi nitakuwa mgeni wa nani? Najua hili kali linalowaka. Unafahamu mimi mazingira yangu. Unafahamu jinsi tunavyoishi. Mara ngapi nakufuata kwako mimi kuja kukuomba hela chochote kitu nipate. Sijui unatambua hilo?
Ni kweli dada, mimi hilo nalijua, na ndio maana mimi nikachukua uamuzi huo wa kutoa taarifa serikali za mitaa.
Tena nakuomba uende ukamtoe. Tena kamtoe sasa hivi. Unanijua juu ya upole wangu nikikasirika ninavyobadilika. Toka!
Njia panda, njia panda, njia panda, njia panda, njia panda, njia panda. Mwenzenu nimebaki njia panda, hata mbele sioni njia panda, nimempa moyo njia panda, kaniacha peke yangu njia panda.
Sasa hivi
Salama. Mbona uko hivyo?
mtihani tu kaka.
Mbona viatu umeshika mkononi?
Yaani nilikutana na vijana huko sasa, yaani walikuwa wanataka kutufanyia uhalifu, wanataka kutuibia. Mimi nilikuwa na shida, nilikuwa naomba nisaidie.
Usaidie.
Nilikuwa naomba maji.
Bikabi. Bikabi. Huko ulikotoka kwema kweli? Alikuwa anaomba maji ya kunywa.
Haya.
Karibu kae usubirie maji. Viatu mbona viko mkononi? Alafu inaonekana wewe ni mgeni kwenye mtaa huu eh?
Mimi hapa nyuma hapa. Sasa kuna vijana walitokea wakawa wanataka kutufanyia sisi uhalifu, kutuibia. Sasa yani ni changamoto tu. Asante. Asante. Asante.
Mbona maji unayanywa hivyo? Wewe umekula kwanza?
Kaka, kusema kweli, yaani heka heka imeanza toka jana mpaka leo sijatia chochote katika.
Mpe chakula ale huyu.
Karibu upite ndani. Mimi.
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali.
Karibu, karibu mamangu.
Hey, yendo mgawa tonge na riziki,
Karibu sana.
Mwenyekiti,
atakufuta unyonge na hizo ziki, japo
Ndio.
mimi nimekuja hapa kutoa mashtaka.
woni amekutenga,
Nimefanyiwa kitendo cha unyanyasaji wa kijinsia,
wanakuita chizi,
yaani nimebakwa, na aliyenifanyia hicho kitendo nimepanga naye nyumba moja,
usikate tamaa.
anaitwa Sao.
Sawa. Sawa, huyu unamjua mimi?
Ndiyo.
Sawa mama. Pole sana. Mimi nitakusaidia. Nitakupa barua uende polisi, wao watajua wanakusaidiaje. Sawa mamangu? Asante.
Ado, ado, ado. Ado, ado, ado. Ah, ado, ado, ado.
Huyu Sau, hii kawaida wazazi wake na wafahamu hawana hii tabia mbovu mbovu. Nakuaje hawa vijana sasa hivi? Hii hapa mamangu, pole sana, ila nahakikisha tashirikiana na wewe bega kwa bega kuhakikisha nakusaidia kwa hiyo.
Nitashukuru sana.
Wala usijali mama wangu. Umekuja katika mikono ya serikali, nami kama serikali niko tayari kukusaidia juu ya hilo. Pole sana mama wangu, pole sana kwa waliokukuta. Mimi nawe tutashirikiana bega kwa bega kukomesha hivi vitendo.
Sawa, nimekuelewa.
Karibu sana.
Sana.
Pole sana mama wangu.
Niambie mwanangu, yapi yalokusibu na nakupelekea mpaka ukawa unakimbia kimbia hivi? Nini tatizo baba?
Mama, kinachonifanya mimi nakuwa hivi ni baada ya vijana kuvamia nyumbani kwetu. Hao vijana walifanya uhalifu na baadhi ya nyumbani watu wengi wamepoteza uhai. Na mimi kwa bahati ndo nikaporonyoka na kupata upenyo na kukimbia, na namshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapo kupata hifadhi.
Du, pole sana mwanangu. Sasa lengo lao wavamizi ni nini na mpaka inapelekea kuua watu wote kama hao, na wewe kukufukuzia ili wakuue?
Labda nirudie tu hapo. Nilikwambia kwamba lile ni kundi la vijana liliweza kuvamia nyumbani na kufanya huo uhalifu. Sababu nini mimi sijui. Wanataka nini sielewi chochote. Ninachojua mimi tumevamiwa nyumbani na baadhi ya watu pale nyumbani kama familia ambayo mimi naishi nayo. Nimeweza kupoteza uhai. Na mimi ndo nikaanza kukimbia. Kwa bahati pia namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika sehemu hii na kupata hifadhi.
Pole sana mwanangu. Usilie, usiwe na majonzi. Mungu bado yupo.
Hayo unayosema ni mazuri mama, lakini ni mfano kwamba mtu yuko kwenye jua alafu anasimuliwa uzuri wa kivuli. Mimi ninaungua, ninaumia. Wale walopoteza maisha pale nyumbani ni wazazi wangu, ni ndugu zangu, na mimi sijui hatima yake ni nini leo.
Kweli mwanangu, kusahau kwa haraka haraka ni vigumu, ila tu kitu ninachokusihi, inabidi umshukuru Mungu. Mungu ana makusudi na wewe mpaka hapo ulipofika. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa mimi nataka kuambia hivi, hapa umeshafika nyumbani, kaa kwa amani, upafanye kama nyumbani kwenu, na mimi nitakaa na wenye nyumba nizungumze nao ili wakupe hifadhi. Utakapokaa hapa mwanangu, tutakuwa tunasaidizana kazi ndogo ndogo za hapa na pale, maisha yanaendelea. Lakini sio kukaa mwanangu unakunja sura, unakaa unalia, una mawazo. Sometimes mawazo mwanangu yanazeesha. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Sijui umenielewa baba?
Mama, huyu mgeni wetu wa leo umepata bahati ya kuzungumza naye?
Ndiyo mwanangu, nimeongea naye. Tena nimezungumza naye kwa kina hasa kwa matatizo yaliyomfika. Tena ana matatizo makubwa yaliyoisibu mpaka familia yake. Na mpaka ikapelekea familia yake kupoteza maisha. Baba yake, mama yake, wadogo zake. Yaani katika familia kabaki yeye peke yake.
Hili ni jambo la kusikitisha kwa kweli.
Yaani kumbe watu wanapitia changamoto mtaani huko eh?
Baba.
Ikawaje?
Alivyosema yeye kwao wamevamiwa na genge la wahuni na mpaka ikapelekea familia yake kupoteza maisha. Sasa mwanangu Kevi, nilikuwa na ombi moja kwako au kwenu. Nilikuwa naomba mwanangu uje uongee na Romi pamoja na wewe, mkae mzungumze na kaka yako kwamba huyu kijana naomba tumpatie nafasi ya kukaa hapa.
Sawa, sio jambo baya mama, lakini mimi siwezi kufanya maamuzi peke yangu, aliyakuwa sisi tuko hawa, tuko wawili, kwa lazima niongee na ndugu yangu. Kama atalizia atabaki humu ndani, lakini mimi nitampatia msaada kwa siku ya leo. Atalala hapa usiku huu, kesho asubuhi atajua wapi kwa kwenda. Kama ikitokea bahati ndugu yangu nikiongea naye akamkubalia, hiyo itakuwa nafuu kwake. Kama atagoma, mimi nitakuwa sina msaada naye tena, itabidi tu aende akatafute msaada.
Basi nashukuru mwanangu kama umenielewa, ila tu nakusisitiza kaa na ndugu yako kwa makini, kwa kina kuhusu huyu kijana, tumpatie hifadhi. Atakapokaa hapa mwanangu atatusaidia kazi ndogo ndogo za hapa, kufyeka maua, kumwagilia maua, kuwapa kuku chakula. Ni kazi ndogo ndogo zinamfaa zile.
Mama, mbona kama unamwombea sana msaada? Kuna kitu gani katika?
Basi haina shida.
Wala lina shida. Basi acha mimi niangalie zangu TV.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe.
Mimi sijafuata hicho unachokitaka wewe.
Kipenzi changu, unajua ni jinsi gani tuna muda hatujaonana. Kwa nimekuona nimeshindwa kujizuia hisia zangu.
Kilichonifuata hapa ni ahadi ulioniahidi. Hakuna kingine. Si unanielewa?
Ni kweli nilikuahidi, ila mipango yangu imeenda ndivyo sivyo. Kuna sehemu nilikuwa nategemea kupata hela, ila hela nimepata, ila ni pungufu, na hiyo hela nilopata nimelipia kodi. Alafu pia mimi nilijua umekuja hapa kwa ajili ya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa.
Kusherehekea. Hilo ni swala lako binafsi. Mimi halinihusu. Yaani kitu changu cha muhimu ni ahadi ulioniahidi tu basi.
Nikuahidi kitu kimoja, ndani ya wiki hii nitapambana vyovyote iwezekanavyo kukutimizia jambo lako.
Naona umeshindwa majukumu yako kama mwanaume. Ila mimi ngoja niende kwa wale wanaoweza kutimiza wajibu wao kama wanaume.
Tuwale kipenzi, tusifikie huko. Ni mambo ya kuzungumza.
Ya leo iwe mwanzo na mwisho, na ukome kushika mwili wangu.
Checheme natembelea choki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana. Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu. Penzi liko nusu jaba, linavuja upande wangu.
Tintala, tulia mlembo. Hatujaumbwa kwa niaba ya kupendeza. Umepita kwenye ofisi yangu, fanya malipo.
Sijakuelewa hata kidogo. Unamaanisha nini?
Unachekesha au sio? Tunalifanya kwa vitendo. Sisi sio watoto, ombeni mtapewa. Tunakula kwa shida, tunatafuta kwa tabu. Naomba simu. Naomba simu. Nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Mwizi! Mwizi!
Umeiba tena? Nilikwambia nini kuhusu kuiba? Naomba kisu. Nipe kisu. Sikiliza. Na kukata sikio la kwanza na kuja namaliza na la pili. Hii nadhani itakuwa kumbukumbu kwenye maisha yako.
Mwache. Kosa lake dogo tu huyo. Kaiba simu yangu.
Simu iko wapi? Mpe simu yake.
Nikukumbushe kitu. Ulisema wewe sio mtoto wa Ombeni nitapewa. Ila mimi ni mtoto wa Ombeni nitapewa. Naomba simu yangu.
Mpe.
Asante kwa kunipa simu yangu. Asante pia kwa kunikamatia mwizi wangu.
Sikiliza. Mimi ahadi yangu kwako iko pale pale. Sijui kama unanielewa. Lazima nikukate masikio. Sikiliza. Naanza na la kwanza, namaliza na la pili.
Mwache. Acha niende nayo. Vipi? Mbona umekuja bila taarifa? Una tatizo?
Romi, nimeachana na mpenzi wangu. Yote ni kwa sababu yako wewe. Romi, nakupenda.
Haina haja ya kulia wala haina haja ya kutoa machozi. Upo mikono salama. Wewe ni msichana mzuri sana. Ukilia unajipunguzia uzuri wako. Wewe ni kama tunda ambalo lipo supermarket, linahitaji kuchaguliwa na mtu muhimu kama mimi. Hakuna mwanaume ambaye anayepewa hii nafasi alafu akaikataa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nakupenda pia. Una macho, una lipsi, lakini pia una rangi iliyokuwa mzuri. Kwa nini ulie? Usilie. Aliyekutoa machozi hajaona thamani yako wala hajaona umuhimu wa kwako, akaamua kukunyanyasa na kukupatia maumivu yaliyokuwa makali. Usijali, ni kama shetani au ibilisi, wala sio mtu muhimu katika upande wako. Na mimi nitakuwa malaika mtiifu kwako, kwani muda mwingi nipo single. Nilikuwa nahitaji mtoto mzuri kama wewe. Nikuombe kitu? Tunaweza tukatoka kidogo kwenda kufurahi? Ni sawa, lakini muda kama umekwenda hivi, tufanye kesho. Kuna kitu kizuri nataka kukwambia. Unajua ni kitu gani? Kwa kuwa umechoka sana, twende chumbani ukapumzike.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea, anazidi
Sawa?
Ehe, niambie.
kunikandamiza mama.
Kevi, ni muda sasa, naona umekuwa mindevu huku.
Hata si kawaida. Eh? Wewe jioni umekuwa bonge la mama. Eh?
Da.
Eh.
Haya. Na hiyo tabia yako ya kukasirika kasirika ushaacha kweli?
Ah, bwana. Mimi mbona nishaacha muda. Eh? Sefu nione. Nimekuwa gentleman mwenyewe. Bonge la mbaba, eh? Midevu. Eh? Aya, je, wewe tabia yako kulialia umeacha? Ulikuwa muda wote unalialia wewe na kubembeleza, basi basi nyamaza, ndio unanyamaza mwenyewe wewe bana. Eh?
Mishaacha.
Eh?
Mishaacha.
Basi kama jambo zuri.
Chumba chako tayari mama. Haya, asante mama. Haya.
Ni kweli ishakuwa usiku sasa hivi, inabidi ukapumzike, alafu kesho tunaanza tulipoishia kwenye stori zetu. Eh?
Umeona hii korido? Ukikunja tu mkono wako wa kushoto ndio chumba chako ambapo kipo hapo.
Twende nipeleke.
Hii nisema hujaacha hata kudeka wewe.
Twende bwana unipeleke.
Haya, nitafanyaje mimi? We wangu. Twende.
Tunaendana, hamwoni hata mkitutazama, tunapendana, mimi naye kufa kuzikana, ananipa tende nampa asali, pende msipende.
Mimi nikuache upumzike sasa. Mimi nikutakia usiku mwema kwako. Uwe na usiku mzuri. Na namuomba Mungu pia akusimamie. Sawa eh? Acha mimi pia nikapumzike.
Unaondokaje mimi kabla sijalala? Na wakati unajua mimi naogopa.
Kwani bado unaogopa tu? Mbona ushakuwa mkubwa sasa?
Usiondoke hadi nilale.
Okay. Sio mbaya. Sitaondoka. Nitakaa na wewe mpaka hapo utakapofumba macho. Na nitahakikisha na ufanye usingizi wako wale unakuwa mzuri. Nitakuimbia nyimbo nzuri ambayo itasindikiza usingizi wako mpaka pale utakapofumba macho. Sawa eh? Ngoja nikuimbie. Sikia vitu hivyo sasa.
Pilipili sio tangawizi, kusema utatibu kikohozi, bali utongeza vidonda. Haya, nisitili kwa lewa shenzi, walonimwaga chozi, wakafanya mwili ukakonda. Wendo mama mwenye nyumba, meniteka sokwa ndumba, mahaba niongeze, mahaba niongeze. Umeshushwa na Muumba, wanataka uwe mugumba, wambea polaye. Basi nionyeshe nami nikuonyeshe nilichojaliwa. Oh, basi mama nawe nifundishe.
Sasa mbona kalala? Afadhali yangu.
Menitoa ndani ya jela, kwenye kifungo cha bachela, niishi na wewe we mama. Penzi lako kama bembea, ingekuwa bari ningeogelea, nifurahi na wewe we mama. Magongo yako ndo mie inu kuchecheme, baridi joto ndo mie, njoo nikumbatie.
Usiku mwema leo.
Weni jua mimbara mwezi, bila wewe sipati mwanga. Ujue kwingine siwezi, huruka yangu so kudanga. Basi nionyeshe nami nikuonyeshe nilichojaliwa. Oh, basi mama nawe nifundishe nami nikufundishe nilichobarikiwa. Oh, basi vimba vimba ukiwa nami, vimba mtoto ngali ngali, vimba.
Kaka, mbona unalia?
Hapana. Mimi niko fresh tu.
Uko fresh? Uko fresh huku unatoa machozi?
Nimemkumbuka tu baba.
Hata mimi pia nimemkumbuka babangu. Kakangu, Hebu naomba uniambie kinachokutoa machozi. Mimi ni ndugu yako na rafiki yako kipenzi. Naomba tuishie wote maumivu unayopitia.
Wewe hujui. Hujui chochote kile. Laiti kama ungekuwa unajua usingekuwa hivyo. Mtu ambaye aliyesababisha kumpoteza baba duniani tupo naye humu humu ndani, lakini wewe hauwazi.
Unataka kuniambia aliyemuua baba unamjua? Ni nani?
Bikahabi. Bikahabi ndio mtu pekee ambaye alitoa maisha ya baba, lakini wewe unamkumbatia. Unahisi mimi kama namfanyia tofauti, labda namuonea, lakini mimi simuonei. Mimi nilijua hilo muda sana.
Hapana. Siwezi kuliamini hilo. Bikahabi ametulea tangia tukiwa wadogo. Hawezi kumuua baba yetu. Angekuwa na roho mbaya kiasi hicho, hata sisi angekuwa ametuua. Kaka, wewe una ushahidi gani?
Sikia nikwambie, mpango wangu wa kwanza umeshatimia au nimeshautimiza. Nimemwangusha baba yao, sasa wanaofuata ni watoto. Wewe niachie mimi. Hivi nimeweza kumwangusha baba yao wa watoto, mimi ndo wanishinde? Nataka hizi mali nizimiliki mimi. Yaani hapa mpango nilionao kuhusu hao watoto na wagombanisha kwanza wao. Nikiona kwamba inashindikana na wafyeka. Nimechoka kuwa mtumwa bwana mimi. Nataka nimiliki mali. Mimi mwenyewe hapa nimekuja na mipango yangu. Sijaja bure hapa. Oho. Wakai wananisumbua watoto wadogo hao. Uwe niachie mimi. Yaani kama ni mchezo unaendea mwishoni.
Kwani ulijificha kakaangu? Kwani hukuniambia ukweli?
Pole sana. Laiti kama ningekwambia ungehisi kama sio. Ungezani kama mimi namsingizia Bikahabi, namuonea, simpendi, namfanyia matukio ya ajabu, na akaona nilazimisha niwe upande wako. Ndio maana nilikwambia kwa muda ule nilikuwa siwezi kukwambia siri nzito. Okay. Tufanye kitu kimoja sasa. Sawa. Hii siri naomba ibaki kwangu mimi na kwako wewe. Isiende kwa mtu mwingine yoyote yule.
Yoyote yule, naomba isiende hii siri.
Ado, ado, ado,
Kuwa makini kwa hilo.
Ado, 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 ado.
Lina, habari za asubuhi.
Salama vipi?
Ah, mimi niko poa kama unavyoniona.
Nakuona kweli. Sio kwa smile, maana umetabasamu wewe. Poa kweli.
Yeah. Naona unanyosha nyosha viungo unafanya usafi.
Mwanamke usafi.
Unataka kuniambia wewe ndio unafanya usafi mpaka ndani?
Na hapa namalizia.
Hongera. Uko vizuri. Mimi nikajua labda uzito wako labda usafi wewe utakuwa uwezi.
Asante.
Bikabi! Bikabi!
Za asubuhi mwanangu.
Hiyo salamu yako ingekuwa mali, ungeenda kuhifadhi benki, ungekuwa unasaidia watu yatima. Hivi wewe hujielewi eh? Nakuza unajielewa wewe? Jukumu lako mdau unalijua kweli wewe? Majukumu yako mdau unayafahamu? Yaani imefikia hatua wageni wangu mimi unawapa kazi ya kufanya usafi, ndio maana
Kevi mwanangu, kwani kuna tatizo?
Mimi mwanao? Mimi sio mwanao. Alafu nataka nikwambie na unielewe kitu kimoja. Sipendi wageni wangu kuwa wanakuja tena iwe mwanzo na mwisho. Huyu sio wa kufanya usafi kwenye jumba hili. Haya ni majukumu yako wewe. Wakati mwingine ukizingua nitakuzingua. Wakati mwingine kuwa unawapa wageni wangu kazi uache. Tena iwe mwanzo na mwisho kuanzia leo. Naomba upite ukafanye usafi. Pita kufanya usafi. Wewe vipi? Tena kuwa timamu kichwani. Mtazame, mtu mzima lakini hujitambui. Lina, hebu mpe ufagio. Afu njoo ndani. Wewe humu ndani atakushinda. Mtazame kwanza alivyo. Najua umekasirika baada ya kuona Bikabi nampokea mbele yako.
Hivi unaweza kuniambia mambo yameanza lini?
Mara ya kwanza ni shetani tu alinipitia, nikajikuta namfokea Bigabi baada ya kuona wewe unafanya usafi.
Usinifanye mimi mtoto mdogo. Kwani mimi ni mara yangu ya kwanza kufanya usafi hapa?
Hapana Lina, sio mara yako ya kwanza. Naomba samahani, nisamehe kwa ile jambo lilotokea. Tuachane na hiyo mada. Vipi simu yako ya kazini imeita?
Bado haijaita. Ndo naisikilizia hapa.
Usijali Lina, simu itaita kuanzia sasa. Na ukienda kufanya interview, nenda kafanye kweli kama daktari bingwa. Na mimi nitaka kukufanyia maombi ili ufanikiwe kwenye jambo lako. Na ukiwa daktari utanichoma sindano ya kunitibu maradhi yangu. Pia nitakuomba kitu kimoja. Kuna sindano fulani hivi ukichomwa mtu unakuwa bonge la jibaba. Hiki kimwili nimekichoka. Nataka niwe kama Hulk. Nikitembea hivi watu wananiogopa, nakwambia wananipisha tu. Mimi huyo. Acha kulia daktari wangu. Futa machozi eh? Ina we dokta huyo.
Hey, hey. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila we mahaba niwe, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
Haye, you go remember me. Haye, utanikumbuka. Haye, you go remember me. Haye, utanikumbuka. I gave you my life, I gave you my soul, everything about me. Baby, you know, nilikupenda sana. Mwenzenu nimevuna maboga shamba la pilipili ndo nawaza. Shukuru ya punda kumbe mateke. Nimepotea jangwani, sina ramani, sijui pa kutokea. Mizani ya mapenzi hivi ni aje unapima eti ah. Nilijinyima nikampa riziki, kanika isafiki kwa jiki. Tabia yake hiyo, tabia yake hiyo habadiliki.
Oya we ndezi, tulia. Tuliza kishepu iko. Umeingia kwenye chaka la simba. Sijawahi kulenga alafu nikakosa. Rangi yangu haina tofauti kabisa na roho yangu.
Panado, mnyama tulomkamata astahili kuliwa. Mnyama tulomkamata ni mstaarabu, mwache aende.
Mnyama mwenyewe mbona kama ni ngili? Ana ustaarabu gani? Wa brother, sikia nikwambie. Kiufupi umeingia kwenye kambi ya Pididi. Chumbani mafuta, jikoni mafuta, sebuleni mafuta, tintala. Ni gani ulichokuwa nacho?
Panado, unakumbuka ule mchumba aliyotaka kunikata masikio? Huyu badi ndo alikuja kuniokoa. Sawa sawa na familia yetu kabisa.
Oh. Kumbe ni Yesu aliyedondoka siku ya Pasaka. Tintala, familia yetu nenda.
Wakipanado, katika maisha yangu hamna siku hata moja nitawahi kutishiwa mimi kukatwa masikio. Yaani yule jamaa mwanangu na mind na msaka kama nyama. Wewe mwenyewe nadhani unanijua. Hii sura ya peponi ila roho ya motoni. Tunamsomea kesi.
Najisikia vibaya kuwaacha ndugu zangu, kaka zangu niliowazoea. Kiukweli nimewazoea sana, lakini sina budi, inabidi tu niondoke.
Mimi nadhani haina shida. Nadhani jambo umelisubiria kwa muda mrefu limetimia sasa. Sisi haina budi ya kukuruhusu wewe. Tunakupenda na tutamani tuendelee kuwa na wewe. Sisi tutabaki hapa nyumbani kukuombea dua ili jambo lako Mungu alinyooshe. Ila usisahau kitu kimoja, ahadi ulioniahidi kuwa utafanikiwa kwenye interview yako na utakuwa daktari mzuri sana. Usisahau pia, nakutegemea. Nitakapougua mimi wa kunichoma sindano ni wewe. Hilo usilisahau. Au unasemaje kakangu?
Ni kweli. Ni kweli uko sawa, uko sahihi kwa kile ambacho unachomwambia. Kiufupi dadangu, mimi tu niseme asante sana kwa ujio wako. Asante sana kwa ujio wako. Muda mwingi hatujaonana na ulikuwa busy kimasomo, lakini ulipomaliza tu masomo ukaamua kutukumbuka. Sisi pia, mimi binafsi niseme asante, si ndio? Ya, tuseme asante. Lakini na kiswali hivi kidogo, sijui naweza nikakuuliza.
Sawa, niulize.
Ni muda sasa na umri pia unaenda. Vipi? Umeshapata shemeji hivi?
Swala la shemeji jambo zuri, lakini shemeji bado bado kidogo.
Sitaki kujua kwa nini. Najua uko busy na masomo. Na kitu pekee ambacho najivunia tangia udogo wako upo hivyo hivyo, upole, ucheshi na ukarimu pia. Na sisi au mimi na ndugu yangu hapa tunajivunia kuwa na dada kama wewe. Unaenda sasa kupambana na swala zima la udokta. Mungu akujalie ufanikiwe huko unapoenda, ili baadaye tukija kuumwa basi inawezekana ukawa unatusaidia kama alivyosema mdogo wangu hapa. Lakini hapa kwetu sisi Tanzania hapa kuna hospitali ambayo inatamba sana, wanaita Mloganzila. Kwa sasa inajishughulisha na swala zima la kuongeza shepu kwa wanawake. Ningetegemea siku nikukute pale, si ndio? Ya, kwani dua langu kwako uwe dokta mkubwa hivi kama yule bwana anaitwa JJ Mwaka.
au wenyewe wanamuita Dr. Mwaka. Natamani hilo. Sawa dadangu? Yeah, mimi nisikuchoshe, nisikubuguzi sana. Basi sisi tupo, kama kuna kitu chochote kile ambacho umepungukiwa, aidha katika safari yako au katika interview yako kuna kitu kimepungua, tupigie simu. Mimi na mdogo wangu hapa tupo kwa niaba yako. Tutakusaidia kadri uwezo wetu unapoishia. Usichoke kutuambia kitu chochote tafadhali, tunakuomba. Sawa eh? Yeah. Mimi nadhani ni hayo tu kiupande wangu. Dua nyingi na nazielekezea kwa Mungu akusaidie ili jambo lako liende vizuri.
Kweli kaka? Basi mimi nadhani hapa hakuna kingine, au wanasema?
Sawa, mimi kusema ukweli nafurahi kusikia hivyo na ninawashukuru sana sana. Nafurahi kusikia yani maneno mazuri ya kunitia moyo hata ninapoondoka mahali hapa kuelekea kule kwenye interview. Yaani kiukweli nitakuwa nipo vizuri sana. Najua ndugu zangu mpo pamoja na mimi. Mimi nitakuwa nawajulisha kila kinachoendelea.
Basi sawa. Wewe nenda kajiandae.
Sawa, acha mimi niwaache nikajiandae.
Basi sawa. Ah, daktari wetu huyo.
Unajua nimevurugwa.
Kipi kilichokuvuruga?
Yaani nimetoka kabisa kwenye reli. Mambo yameshakuwa magumu sasa kwangu. Nilivyokuwa nimepangilia na ninafikiria atakuwa hivi, sasa ameshaharibika kabisa. Kevi humu ndani ameshakuwa mbogo.
Kevi huyu?
Huyo huyo nayemjua. Kevi anakuja juu, afadhali hata ya roho. Kevi alipatwa na mgeni wake. Tukakaa naye siku 3. Juzi mgeni yule kaamka kufanya usafi humu ndani. Mama alivyomkuta Kevi anafanya usafi, aliwaka. Unajua kuwaka? Hey, niliitwa mama, nilikuwa ndani nikatoka. Yaani utafikiri kwamba, yani ile sauti ninavyoitwa utafikiri nimefanya mauaji huko nyuma.
Bikabi. Sauti tu inataka kukupoteza kwenye njia. Sio Kevi wala hicho kikaka chake kitakachoweza kukutoa kwenye njia. Umenielewa eh? Ngoja. Subiri nikwambie. Hapa nilivyokuja, nimekuja na mpango kabambe ambao utamaliza kila kitu.
Haya, niambie mpango gani huu?
Mimi si ndo Mama Ali, sijawahi kufeli.
Nakujua.
Kuna binti nataka nikuletee. Huyo binti atawavuruga na kuwachanganya, na wewe mipango yako itaenda.
Sasa Mama Ali, ukishamleta huyo binti, na sisi humu ndani kuna kijana tunaishi naye, na yule kijana mimi nimeplani kwamba nimuingize kwenye mpango wangu.
Mimi si ndo Mama Ali, sijawahi kufeli.
Nakujua.
Kuna binti nataka nikuletee. Huyo binti atawavuruga na kuwachanganya, na wewe mipango yako itaenda.
Sasa Mama Ali, ukishamleta huyo binti, na sisi humu ndani kuna kijana tunaishi naye, na yule kijana mimi nimeplani kwamba nimuingize kwenye mpango wangu, itakuwaje sasa?
Bikabi, huyo kijana unamwamini?
Ndio namwamini.
Umesema ni kijana ni mgeni, alafu unamweka kwenye mpango wako. Unajua alipotoka? Unajua namwamini? Huyo binti wa kwangu nimemfunza mimi, unanijua mimi kazi zangu sio mbovu. Huyo binti ndo atakuja kumaliza mission nzima.
Wewe sema tu nikuletee huyo binti. Mimi sitaki, yani
Sawa mama Ali, kwa kuwa wewe shoga yangu, langu lako, lako langu. Sawa, nakubaliana na wewe.
Mimi ndo ndimu mkata shombo.
Na mimi pilipili nafanya.
Mzee, mimi ndo natoka.
Nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Okay. Yatachukua dakika moja.
Unajua bro, toka uniambia lile jambo linanifanya kuninyong'onyesha sana. Nashindwa kuishi kwa amani. Yaani nyumba yetu, lakini naishi kwa kujificha humu ndani. Mimi simhitaji Bikahabi kwenye nyumba hii. Mimi nahitaji aondoke.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Siwezi kuishi na adui yangu hali ya kuwa namuona anapita mbele yangu. Yaani kuna muda natamani nimrukie, nimpalue na makucha. Naumia. Tena naumia kweli kweli.
Hivi uko sawa kweli? Kevi, uko sawa wewe? Wewe unahisi nani aumii? Unahisi nani anapenda Bikahabi kuwepo humu ndani? Eh? Mimi mwenyewe kuna muda nawaza hivi, sijui nimchukue, nimkusanye, nimvuruge, nimtupe tu kule, lakini siwezi. Unajua, usifanye vitu kwa kukurupuka. Kevi mdogo wangu, tumia ubongo alafu fungua hicho kichwa chako. Kaa vizuri na utulie. Hivi kama unataka kumtoa Bikahabi sasa hivi aondoke, ushawaza nini na nini kakusanya? Ushafikiria hata siku moja? Kama ataondoka leo, asilimali zetu ngapi ataondoka nazo? Mzee, acha hiyo pressure ukopo nayo. Tumia ukubwa wako. Sio nakuja tu nimtoe Bikahabi aondoke, nifanye hivi, labda kaanza kitambo. Kuna kitu lakini tutengeneze kati yangu mimi na wewe, lakini sio kama hivyo unavyotaka wewe. Mzee, tutapoteza vingi. Hii plani Bikahabi kitambo kaianzisha, na usichokijua kuna mtu yupo pembeni ya Bikahabi ambaye anamshika masikio. Kuwa makini kwa hilo, sawa eh? Mimi sidhani na siwazi Bikahabi hapa kuondoka sasa hivi, lakini najua naumia na najua nachukia. Kwanza tumfanyie uchunguzi. Sijui umenielewa? Umenielewa Kevi? Mimi acha nikuache. Kuna sehemu naenda kwa yule mtoto ambaye nilikwambia juzi hapa alitaka kunichukulia simu yangu. Sawa eh? Na jana pia kwenye mihangaiko yangu nikakutana naye tena. Lakini leo nataka nikaongee naye. Kuna kitu nimekigundua kwa yule mtoto. Sawa mzee? Sasa kaa kwa kutulia. Usiwe na haraka.
Ulishawahi kujua au ulishawahi kufikiria ninapokuwa na mawazo nafanya kitu gani? Mimi mwenzio ninapokuwa na mawazo, bikahabi akinichanganya sana, huwa najipoza na watoto wazuri, na muda mwingi ukawa naomba nibadilike, lakini siwezi kubadilika kwa watoto wazuri. Wao ndo kwa muda huo wananipa furaha. Sasa wewe endelea na upole mzee, si unataka kufungua kanisa? Haya bwana, tuache hayo Kevi, sawa? Acha mimi niende.
Mambo.
Poa.
Karibu.
Asante. Niletee Pepsi.
Na wewe?
Mimi niletee konyagi.
Hapana. Lete Pepsi mbili. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kipaso.
Kipaso ndio jina ulilopewa na wazazi?
Hapana. Jina langu lenyewe ninaitwa Anuari.
Unaitwa Anuari. Oh. Nataka nikufanye uwe mtoto tofauti sasa na usiwe mtoto wa mtaani. Uliniambia mimi kuwa mimi ni mtoto wa ombeni mtapewa. Na ukasema wewe sio mtoto wa ombeni mtapewa. Unatafuta kwa shida, unakula kwa tabu. Sasa mimi nataka nikufanye uwe mtoto wa omba utapewa. Usitafute kwa shida wala usile kwa shida. Upo tayari?
Ndio, nipo tayari.
Endelea kunywa. Pole sana mdogo wangu kwa matatizo ambayo yanayokukuta. Na nitajaribu kufanya kadri niwezavyo niweze kukutoa huko sehemu ambapo ulipo. Upo tayari nikusaidie niwe kaka kwako, ila kwa sharti moja. Sawa? Naomba uache kila kitu. Acha maisha uliyokuwa unapitia mwanzo. Na kusaidia uwe kijana mstaarabu, mwelevu. Sawa eh? Kilichonivutia kwako ni ujasiri wako. Endelea kuwa jasiri, lakini usiendelee kufanya matukio mabaya ya mtaani. Sawa?
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Bikabi. Hivi hujui kumsugua mtu miguu?
Najua.
Sasa unamsuguaje hivyo? Yaani unafanya mpaka mtu anakosa raha.
Naomba unisamehe.
Umri huo hujui kumsugua mtu miguu?
Nisamehe.
Bikabi, naomba utoke hapo. Toka hapo. Wewe vipi bwana?
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Yaani umri huo unashindwa kumsugua mtu miguu bwana?
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Usijali mpenzi wangu. Ngoja nikuoshe mimi, sawa eh? Ah. Haina haja kutumia brush. Mkono wangu brush tosha kwako. Eh? My dear. Naona unafurahika. Okay.
Ukimaliza kumuosha, naomba nioshe na mimi. Unaonekana ni ufundi sana wa kusugua miguu. Lakini mdogo wangu ungeniambia tu kama tufungue ofisi ya kusugua miguu.
Acha shobo bro. Vitu vingine acha vikupite.
Kwa hiyo naleta shobo, si ndio? Sawa, vitu vingine vinanipita, lakini nikijaribu kuangalia usajili naona kama wa Moringa huu kilo 400. Sawa, mimi naomba nisikuchoshe na nisikusumbue katika kazi yako. So lakini kitu ambacho nachokiomba kutoka kwako, kama ukimaliza hapa, basi ningeomba tu na mimi unioshe miguu yangu, unitengeneze iwe smart, naona kidogo uko vizuri. Ah, naona kama swaga za kina Sapong kilo 100 kilo 200.
Ah, baby. Usijali ndugu yangu. Sawa? Acha nimalizie kukuosha miguu nikakuogesha.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu.